Na mtazamaji, polisi katika kaunti ya Kirinyaga wanamsaka mwanamume mmoja aliyewanajisi na kuwapachika mimba wanawe wawili.
Na mshangazi ya wasichana hawa alipiga ripoti kwa polisi baada ya mwanamume huyo kumtishia mkewe.
Bintiye wa kwanza mwenye umri wa miaka 16 alipachikwa mimba mwaka uliopita na sasa ana mtoto wa miezi 7, huku wa pili mwenye umri wa miaka 14 ana mimba ya miezi 5.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, mmoja wa watoto hao anadai kuwa babake alimpa shilingi 10 kabla ya kufanya naye tendo la ndoa.
Mshtuko umekumba kijiji cha Riamugaa, eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga. Wanakijiji wakipigwa na butwaa baada ya kugundua maovu yaliyofichwa na mzee wa kanisa katika eneo lao. Mshukiwa huyo anayesakwa na maafisa wa polisi alimpachika mimba bintiye wa miaka 16 mwaka uliopita. Msichana huyo alijifungua na kuhamishwa eneo hilo kuficha aibu kwa familia. Mwanamume huyo hakukoma tabia hii, kwani sasa bintiye wa pili mwenye umri wa miaka 14 ana mimba ya miezi 5 na anadai kuwa ni ya babake.
Nilienda Sagana nikaripoti na nikapatia mpolisi mmoja, tukaenda na yeye Sagana, akapimwa akakuwa na mimba ya miezi 5.
Shangazie aliyeripoti visa hivi amefichua kuwa mwanamume huyo amekuwa akimtishia maisha mkewe asimwambie yoyote wala kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi.
Tungetaka babake ashikwe na polisi.
Polisi wameanzisha msako mkali kumnasa mshukiwa huyo aliyetoweka baada ya kugundua kuwa uovu wake umefichuliwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.